Fahamu kifaa kinachomfanya rais wa Marekani kuwa mtu mwenye uwezo mkubwa zaidi duniani. Jina langu naitwa Tausi Halifa. Joe Biden ni rais wa Marekani ambaye inasemekana kuwa yeye ndiye mtu mwenye nguvu zaidi duniani. Nguvu hizo zinakujaje? Ni kwamba yeye ni rais wa Marekani na yeye ndiye kamanda wa ngazi ya juu zaidi wa jeshi la Marekani. Ana silaha za kivita na mabomu ya kinyuklia ya kupambana ambayo haya ndiyo yanamfanya kuwa na nguvu zaidi duniani. Wapinzani wake mara nyingi husema kuwa mamlaka aliyonayo Rais Biden kama rais wa Marekani anaweza kutumika vibaya wakati wowote ule, kwa sababu Joe Biden anaweza kufyatua baadhi ya maelfu ya makombora ya masafa marefu ya kinyuklia wakati wowote ule anaotaka kwa kutumia kadi ambayo kila rais wa Marekani aliyeko madarakani lazima awe nayo. Kadi hii si ya kawaida, ni kadi hatari. Hata katika kipindi kilichopita cha Donald Trump alikuwa nayo na muda wake ulipoisha alimkabidhi Biden kadi hiyo. Kadi hii inasemekana ndiyo kiungo kikubwa na muhimu sana cha silaha hizo, kwani ndiyo inayobeba password inayotumika kufyatulia makombora. Kutokana na kumiliki kadi hii, Rais Joe Biden anaweza kufyatua baadhi ya maelfu ya makombora ya masafa marefu ya kinyuklia wakati wowote anaotaka. Makombora haya yana nguvu sana kiasi cha kwamba katika kipindi cha kufumba na kufumbua macho yanaweza kuangamiza binadamu wote duniani. Rais wa Marekani hasemekani tu kwamba ndiye mtu mwenye nguvu zaidi. Kwa sasa yeye ndiye mwenye idadi kubwa ya silaha za kinyuklia, akisemekana kuwa na maelfu ya silaha hizo. Silaha hizi za nyuklia zimetengenezwa kwa muundo wa makombora na mabomu ya masafa na zimepelekwa kuanzia kwenye manuari ya kijeshi hadi kwenye vilele vya milima mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya dunia. Hakuna taarifa yoyote kutoka kwa rais iliyodokeza kwamba kombora linaweza kufyatuliwa kuelekea kwenye eneo lolote lililolengwa kwa kipindi cha dakika moja. Bruce Blau ni afisa wa Marekani anayehusika na ufyatuaji wa makombora. Amewahi kufanya kazi katika vituo vya ujasusi wa makombora ya kinyuklia katika miaka ya 70. Bruce anasema kwamba watu walikuwa wakiitwa Minutemen, yaani watu wa dakika. Hiyo inamaanisha kwamba kama atapewa amri anaweza kufyatua kombora la nyuklia katika kipindi cha dakika moja tu. Kazi ya Bruce na wanajeshi wenzake ilikuwa ni kufuatilia kompyuta wakati wote, ambayo wakati wowote inaweza kutoa amri ya kufyatua kombora. Na nchini Marekani, Rais Joe Biden ndiye rais pekee mwenye haki ya kutoa agizo la shambulio la kinyuklia. Wataalamu wanasema kama Urusi au China zitashambulia Marekani kwa makombora, basi itachukua nusu saa kwa kombora lao kufika Marekani kutoka katika nchi zao. Kwa upande mwingine, iwapo adui atashambulia akitokea majini, basi Marekani inaweza kushambuliwa katika kipindi cha dakika 15. Katika hali kama hiyo, rais wa Marekani atakuwa na muda mfupi sana wa kuamua iwapo atafanya shambulio la nyuklia ama la. Hii ndiyo maana kisanduku cha ngozi kila mara usafiri na rais wakati wowote. Kisanduku hicho kipo kama briefcase ambacho huitwa mpira wa miguu wa nyuklia. Kisanduku hiki kina mashine ambayo rais huitumia kufanya mawasiliano na watu fulani, akiwemo mkuu wa makao makuu ya kimkakati pamoja na makamu wa rais, ili waweze kuamua shambulio lifanyike. Bruce Blau anaeleza kuwa kisanduku hicho pia kina ukurasa ambao uko kama kitabu cha vibonzo unaoeleza nguvu na athari za makombora ya nyuklia. Rais anaweza kuchukua uamuzi kuhusu shambulio la nyuklia kwa kutathmini athari za makombora katika kipindi cha sekunde kadhaa. Afisa wa ufyatuzi wa makombora lazima athibitishe utambulisho wake kwa rais wa Marekani kabla ya kufyatua kombora la atomic. Katika kazi yake ni lazima ahakikishe kila muda anakuwa na kadi hiyo ambayo amezoea kuita BISKUTI ile ya plastiki. Ni muhimu sana ambayo kila mara huwa na rais. Mara nyingi huitwa BISKUTI, lakini hii ni kadi ambayo humfanya rais wa Marekani kuwa mtu mwenye nguvu zaidi duniani, kwa sababu kwa msaada wa kadi hii anaweza kuamuru shambulio la atomic. Rais lazima wakati wote awe na kadi hii mahala popote alipo. Bruce Blau anasema katika miaka ya 80, Rais Jimmy Carter alitoa kadi yake pamoja na suti yake kwa ajili ya kufuliwa. Baada ya kupokea amri kutoka kwa rais, Minutemen walipeleka makombora ardhini kwenye manuari za kijeshi na kuyafungulia wazi wakiwa na namba ya siri na wakajiandaa kushambulia. Kitu hiki kilikuwapo kuanzia mwaka 1973. Kulikuwa na vita baina ya Waarabu na Waisraeli. Wakati huo huo, Bruce na Timothy walitumia amri walizopokea ili awe tayari. Ulikuwa ni ujumbe wa DEFCON 3. Hii ilimaanisha kujiandaa kwa uwezekano wa vita vya nyuklia. Bruce anasema kufyatua wakati wowote ule lazima kuwa na watu wawili wanaohitajika ambao hutoa namba zao za siri kila mmoja. Kwake yeye watu hawa wawili ni funguo za ufyatuliaji wa makombora. Bruce anakumbuka siku hizo wakati alifikiri muungano wa Usovieti uliokuwa karibu kushambuliwa. Lakini Bruce aliendelea kwa kujiuliza kwamba je, itakuwa vipi rais wa Marekani siku moja labda akiwa amechanganyikiwa na kuamrisha shambulio la nyuklia bila sababu yoyote? Bruce anasema katika hali kama hii, mkuu wa kamati ya pamoja ya kuwa majeshi anaweza kukataa kukubali amri, lakini uwezekano wa hili kufanyika ni mdogo sana, kwa sababu watu wa aina hii wanaofanya kazi chini ya rais wamepata mafunzo ya kutii amri, sio kuamrisha. Kwa hivyo kama rais anatoa amri ya shambulio la kinyuklia, basi ni muhimu na ni lazima sana kutii. Lakini pia kuna mtu aliyeitwa Igor. Huyu ni mtaalamu wa silaha za nyuklia. Igor ni mkazi wa Urusi na wakati mmoja alifanya kazi serikali ya Urusi. Mnamo mwaka 1999 alifungwa gerezani kwa kutoa taarifa za ujasusi kwa maadui. Baada ya karibu miaka 11 gerezani, Urusi ilimwachilia huru ambapo baadaye alihamia na kuishi London. Sawa tu na Marekani, Urusi pia ina maelfu ya makombora ya nyuklia. Inapotokea tukio la shambulio dhidi ya Urusi, kengele ya tahadhari hulia katika kijisanduku kilichopo kama briefcase. Vimulimuli hung'ara na kulazimisha rais kulifikia sanduku hilo haraka na kuwasiliana na waziri mkuu na waziri wa ulinzi. Waziri mkuu wa Urusi na waziri wa ulinzi pia wana masanduku sawa na alionao rais, lakini ni rais pekee anayeweza kuamuru shambulio. Hata hivyo, baadaye ilibainika kuwa ilikuwa ni roketi kutoka Norway ambayo ilikuwa ikienda kwenye kazi ya kisayansi. Kengele ya tahadhari ya shambulio dhidi ya Urusi ililia ikidhani kuwa roketi hiyo ilikuwa ni kombora linalokuja kuelekea Urusi. Nchini Urusi mara nyingi mazoezi ya vita hufanyika mara kwa mara na wanafanya hivi kujiandaa kwa ajili ya ufyatuliaji wa makombora. Naitwa Tausi Halifa. Chanzo cha makala hii ni BBC. Usikose kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya kifaa hichi kinachomfanya rais wa Marekani kuwa mtu mwenye uwezo mkubwa zaidi duniani. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze, na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.